Tena mwana michezo mwenzangu, habari za wakati huu tena wewe mtazamaji wa Shujaa Media. Mimi nikwambie tu ya kuwa karibu tena hapa ndani ya Shujaa Media kwa ajili ya kupata taarifa zote za kimichezo pamoja na kiburudani, na ili usiweze kupitwa na taarifa hizo, nikukumbushe tu ya kuwa usiache kusubscribe hapa ndani ya Shujaa Media. Bana, baada ya bato kubwa ambalo lililokuwepo katika ligi kuu hapa nchini Tanzania kati ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam FC Feisal Salum Toto na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane AZIZ Ki, ambapo bato lao kubwa lilikuwa katika upande wa ufungaji, lakini mwisho wa siku ameonekanika kinara nani na Stephane AZIZ Ki kuibuka ndiye kinara na kuwa na magoli mengi, hivyo kupata ufungaji bora katika ligi kuu hapa nchini Tanzania. Sasa kutokana na situation kama hiyo, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam FC Feisal Salum Toto amempongeza Stephane AZIZ Ki kwa kuibuka mfungaji bora akipachika mabao 21 huku akiweka wazi kuwa alistahili. Feitoto ambaye amefunga mabao 19 akiachwa mabao mawili na kinara huyo ambaye walikuwa wanakimbizana kwenye ushindani. Feisal Salum Toto amesema kuwa licha ya kukosa kiatu cha dhahabu msimu huu, anafurahi kuipambania timu yake kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Sasa ngoja mimi nukuu kile ambacho aweza kuzungumza kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Azam FC Feisal Salum Toto. Nampongeza AZIZ Ki kwa kufanikiwa kutoa kiatu cha dhahabu, alistahili kutokana na namna ambavyo amepambana, na mimi pia licha ya kukikosa ninafurahi kuipeleka Azam FC ligi ya mabingwa, nafasi ambayo ndio ilikuwa katika malengo yetu msimu huu. Lakini kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum Toto kuishia hapo, alizungumza na kusema kuwa haikuwa rahisi, nafurahi mimi pia na kuipeleka Azam FC kimataifa. Nilionyesha ushindani kwenye mapambano ya kiatu, bahati haikuwa yangu, kwani mchezo wa mwisho pia kafunga na mimi nimefunga, lakini amekuwa bora kwa sababu yeye kafunga mabao matatu, mimi nimefunga moja ambayo ilikuwa muhimu na la faida. Kutokana na pongezi hizo ambazo aliweza kuzitoa kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum Toto, lakini pia Stephane AZIZ Ki kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans wamefunguka na kupokea vizuri zaidi pongezi kutoka kwa kiungo huyo wa Azam FC Feisal Salum Toto, na kusema ya kuwa amepokea kwa furaha pongezi kutoka kwa Feitoto, akimpa moyo kwa msimu ujao watafanya kama alivyofanya msimu huu, lakini kwa ubora zaidi. Sasa bila kupoteza muda, ngoja nukuu kile ambacho aweza kuzungumza kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane AZIZ Ki, akionyesha namna ambavyo alipokea pongezi kutoka kwa kiungo wa mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum Toto. Msimu ujao tutafanya kama tulivyofanya msimu huu, lakini kwa ubora zaidi. Nimefurahi namna ambavyo tulikuwa tunapeana changamoto kuelekea kutoa kiatu cha ufungaji bora. Feitoto ni rafiki yangu na huwa tunazungumza, na ndiyo maana amenipongeza, lakini nakubali kiwango chake na naheshimu kujituma kwake, naamini hili litaendelea msimu ujao. Ibana, hivyo ndivyo mambo yalivyo na namna ambavyo alivyoongea viungo hao wawili washambuliaji, mmoja kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam FC Feisal Salum Toto akitoa pongezi kwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane AZIZ Ki, lakini pia Stephane AZIZ Ki akionyesha shukrani zaidi kutokana na pongezi ambazo alizopokea kutoka kwa kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum Toto. Sasa nikwambie tu ya kuwa hii ni Shujaa Media. Kwa taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani, ni kuombe tu ya kuwa usiache kutufuatilia.